Niaje ndugu zangu watazamaji, ni kijana wenu John aka Jiggy Boy JB Echwana ndalo yabalo kinyumba ya malema mboto ya bashimwenda mwana balala Jigi e bombo bombo. Niko na nani hapa?
Hapo unaongea na kitambaa cheupe Manyoka 4x4 kile kibwana chimbuko nyota alfajiri beton jemba jemba enfant de Dieu Mwenda boy. Asante sana.
Asante sana. Niko na nani hapa?
Ah, uko na Augustine. Uko na Augustine hapa.
Oh, inaonyesha Augustine ana mambo mengi ba huko mshibe yani.
Ile minji wa tata minji make hii nano mwalimu wa Babembe.
Hapa huku kwa upande huku niko na nani hapa?
Ya mimi ni Mshimwenda Mlala. Ya, lakini nilimwona Obolambo.
Ali mwana wa Bolambo. So hapa tuko kusherea Bashiminji, huyu ndo muhusika. Vipi, ulialikwa au umekuja tu kichwa kichwa?
Ya ndio mimi nimealikwa na niseme tu ni watu wengi lakini ni mtu mmoja. So nimealikwa kifamilia na nimealikwa na marafiki pia, kwa hiyo ndio hivyo, asante.
Ya vipi ndugu yangu kuhusu hii sherehe ya nani? Unaweza maana kuna tetesi tetesi nyingi hapa nani Washiminji wanaongelea kwamba Bolambo ulikuwa bumu na hii ndo sherehe like real sherehe. Vipi tutaka tuambie aje kuhusu hiyo misemo, ni kweli au ni nani tu?
Ah, acha kwanza ni kueleweshe kidogo kwa kuna kitu ambacho kinaitwa sherehe na kuna kitu kinaitwa ni elimu. Minji siku zote ni mwalimu. Mimi nikifanya kitu lazima mtu mwingine afuatilie kwa sababu mimi Minji ndo mwalimu wa Babembe. Ndo maana mimi nakwambia Minji ndo mwalimu wa Babembe kwa sababu ya hicho kitu. Mimi nilianza biashara hapa Marekani, bengine bakafata. Nilibafunza lazima tufanye masemi na vijana, bengine banani bakaanza fata. Ndo babolambo, bolambo ni nani? Ni mkiolo wangu. Acho ololo, ibolambo wangu. Kwa hiyo ni mtoto sana, lazima nifate mie. Nimefanya nini? Yeye naye anafuata mule mule. Kwa hiyo mie nikifanya sherehe, nikifanya bumu, yeye naye ataingia humo humo tu. Ndio hivyo tu.
Vipi ndugu yangu kuhusu maneno ya kaka yetu ama mzee wetu hapa, tutoka ukasemaje hapo kuhusu ile maneno ambayo ameacha nasema hapo?
Sawa. Toi, msemo jibia.
Ya kwanza umeona amekimbia kwa sababu alijua nini ambacho kaka Wadoje atakwenda kusema.
Toi.
Kitambaa cheupe ni kwamba hajaongea vibaya, lakini ajue kwamba
Bamba kama minji.
mambo ya familia sio ushindani, tuseme sherehe sio ushindani. Kila watu wafanye sherehe zao, kila watu waperform kivyao, kila watu washerekee kivyao.
Ubunzu.
Lakini akianza kama na hayo mambo ya ushindani, basi Marekani nzima inajua kwamba Bolambo ni kitu ambacho kinafanyika mwaka baada ya mwaka na kinahiti. Hapa sijaona sherehe, sijui kama ni bumu au ni birthday party, sijaelewa sherehe ya Mashiminji. Mimi kwa upande wangu ni kama vile sijui kama ni mtoto kazaliwa ndo ametia party tu ya kumletea madai pa vipi, lakini ninakuambia kwamba mwaka ujao fika ujionee, usifikishwe, fika ujionee Bolambo Day, utashangaa.
Akoko bana mke huko.
Kudre family.
Kuna neno, kuna kauli fulani ambayo umeangusha hapo, ni kama kauli haijaniingia vizuri masikioni. Ungetufafanulia vizuri. Umesema kwamba hii nani sherehe ni kama birthday, na tunaelewa kama birthday inakuwaga ni watu wachache tu ndio wanafikaga. Nini ambacho kimekufanya wewe useme hicho, utamke hiyo kauli?
Mimi nimesema hivi kulingana na ukumbi wa wajajaza. Ukiangalia hapa nje hakuna watu. Hapa walipo siku ya leo hapa Louisville, sisi tulikuwepo hapa mwaka jana, mwaka uliopita tulikuwepo hapa. Tulijaza watu nje, sawa, mpaka polisi ikakuja ikatuambia masaa ameshaenea, tokeni nje, zimeni kila kitu, kwa sababu watu walikuwa wengi.
Tusambukane, tusambukane. Tusambuke kidogo. Tusambuke kidogo.
Hii ndo Bolambo, na nikisema kwamba ni kama birthday party ni kwa sababu sijaona ukumbi wao umejaa, ukumbi wao haujajaa kabisa.
Hapa sawa.
Na unajua kwenye birthday party lazima kila mtu aje kivyake, unaona mavazi, kila mtu aje kivyake, kwa sababu ninaamini hapa sijaona mtu ambaye amevaa kunizidi katika sherehe ya kwetu si Bolambo. Hakuna ambaye amevaa kunizidi, sijaona kuanzia kwa viongozi mpaka kwa watu wote. Sipondi, lakini mavazi yao bado. Last sherehe yao walivaa mambo ya blue blue, mambo hapana. Lakini Hamna sherehe hapa, hamna sherehe, hii ni bumu. Yeah.
Ndugu mpenzi mtazamaji, nikizani unasikia maneno kutoka mdomoni mwa Mshimwenda, kijana wa Bashimwenda. Unaona? So ushauri gani ambao tuzoka wapa ili wajirekebishe ili next time, yani ushauri gani ambao tuzoka waambia ama ni kitu gani ambacho tuzoka waambia Washiminji ama watu wengine?
Make
Maana kuna watu kuna Michigan right now kuna sherehe ya nani ya Bashimuma.
Ya Bashimuma.
Ya vipi, tuongelee kwanza sherehe ya Bashimuma na ndio tunaenda kwa mambo mengine.
Sherehe ya Washimuma siwezi nikiongelea kwa sababu sipo Michigan, ila niko hapa kwa Washiminji, na niseme kwamba
mwana wetu, mwana wetu
Washimuma sidhani na sijui kama wakoje, lakini Mungu awabariki na wasaidie kule mahali walipo. Lakini hapa ndo mahali nilipo. Inaweza kuwa vizuri ukaniuliza maswali ya hapa kwa Washiminji.
Yeah, so let's go back to Bashiminji. Ni kitu gani ambacho tutoka washauria Washiminji ili wajirekebishe ili mambo yao yawe safi?
imana tata
Cha kwanza Washiminji wajue kupromote sherehe, hawajajua kupromote sherehe na waache kutegea watu wakiposti hichi na nao wanaposti hichi, hapana. Ila kikubwa kwanza kwao kupromote sherehe ni kitu kidogo sana ambacho inabidi wafundishwe na wajue kwa sababu promotion ndio kila kitu.
mwalimu, mwalimu make make, asante,
Promotion yao ni ya kitoto sana, ni ya kidogo sana. Lakini ninaamini kwamba wapo vizuri. Siwezi nikasema kwamba hawapo vizuri kwa kila kitu, wapo vizuri.
asante.
Mara pili yao mara kwanza sidhani, lakini promotion ni wachache sana. Ina maana kwamba vile promotion yao ni kama vile tu tuseme mtu anaposti mtu happy birthday, unasikia yes, siku moja na inamalizika.
Kila
Na ndio kwa maana nikakwambia kwamba hii ni birthday party, ni bumu. Siku moja happy birthday na mambo yanaisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo ndio jinsi wana promote.
Minji minji, asante sana.
Wewe kama Mshimwenda, najua umesema kuna watu wamekualika.
Omena nikibutibu Augustin Aukiza.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza, nani kamati ya Bashiminji imekualika wewe kama Mshimwenda ama Washimwenda wote wamealikwa hapa kuja kusogelea waenjoy wote pamoja?
Nile siminji simwabi walolenda. Nile nchugulu wa swingi toma ilo aimana.
Amna, ila cha kwanza tu nishukuru kamati ya Washiminji kwa sababu nina uhakika wametualika sisi kama watoto wa Bolambo, na cha pili mimi nimealikwa hapa kama baba mkwe wa huyu ambaye alikuwepo hapa, maana amemuoa mtoto wangu.
So system bya manga na wala kitambulisho bya manga ibe no wanja upande wa ono kila mtu itakulisha lake china ili to ochukwe wa mda dakika ya nia tu ili tokomboe mda. Asante.
Kwa hiyo Augustine ni mtoto wa mama, mimi ni babake mkwe kwa sababu amemuoa. So nimealikwa hapa na watu wengi, nimealikwa hapa na Esosonyo, nimealikwa hapa na The Way LB, nimealikwa hapa na Alaba, nimealikwa hapa na Petina Siri. So ni watu wengi ambao wamenialika, lakini hao niliokutajia hapo ndo vichwa, na ndo maana nimekuja. Siwezi nikawaangusha, maana waliona mchango wangu mkubwa sana kufika mahali hapa, kwa sababu bila mimi kuwepo hapa siku ya leo, sherehe hapa naona haingenoga na haitanoga, na ndo kwa maana bado humo ndani wamepoa, lakini nikiingia humo ndani lazima utaona pudre cha Bashimwenda.
Imuchungu abolibo. Oye! Yo. Asante.
Hayo ni maneno ya mtoto wa Bashimwenda. Eh bana, mtangazaji wako hapa alikuwa Johnny aka Jiggy Boy JB Echwanda.
Samahani kwanza, naitwa humo ndani na kiongozi, sawa? Asante sana.
Okay. By the way, mtangazaji wako hapa alikuwa Johnny aka Jiggy Boy JB Echwanda ndalo yabalo kinyumba ya malema mwana wa Shimwenda mboto ya balala. Jiggy Ebomo.
Make.
Asante sana kwa kutazama TV yetu ya IYC TV. Asante sana, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Man.
Thank you.
Pakanzwa.